Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Desemba 25 na kichwa cha somo kinasema mbegu iliyoahidiwa. Fungu ni katika Waebrania 7 fungu la 14. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante tena kwa siku hii ya leo. Fungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji tujifunze katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Nadharia ya kushuku isingeweza kukana uwepo wa Edeni wakati ilikuwa imesimama kabisa mbele ya wote, lango lake likiwa limezuiwa na malaika walinzi. Mpangilio wa uumbaji, sura halisi ya bustani, historia ya miti miwili iliyokuwa imeshikana na kwa karibu sana na hatima ya wanadamu zilikuwa kweli zisizopingika. Na uwepo wa mamlaka kuu ya Mungu, matakwa ya sheria zake zilikuwa kweli ambazo watu walikuwa wapole kuzihoji wakati Adamu bado akiwa miongoni mwao. Licha ya uovu uliokuwa umeshamiri kila mahali, kulikuwepo ukoo wa wanaume na wanawake watakatifu ambao kwa kuinuliwa na kuwezeshwa na mawasiliano yao na Mungu waliishi wakiwa na ushirika wa mbingu. Walikuwa watu wenye uwezo mkubwa wa kiakili, wenye mafanikio ya ajabu. Walikuwa na utume mkubwa na mtakatifu, kukuza tabia ya haki, kufundisha masomo ya utauwa, sio tu kwa watu wa wakati wao, bali kwa ajili ya vizazi vya baadaye. Wachache tu miongoni mwa wale waliokuwa mashuhuri sana wametajwa katika maandiko. Lakini katika zama zote Mungu amekuwa na mashahidi waaminifu, waabuduji wenye moyo wa dhati kabisa. Kuhusu Henoko imeandikwa kuwa aliishi miaka 65 naye akazaa mwana. Baada ya hapo alitembea na Mungu kwa miaka 300. Katika miaka hii ya awali, Henoko alimpenda na alimcha Mungu na alizitunza amri zake. Alikuwa mmoja ya ukoo mtakatifu, watunzaji wa imani ya kweli, mababu wa mbegu iliyoahidiwa. Kutoka katika midomo ya Adamu alijifunza kisa kibaya cha anguko na kisa cha kufurahisha cha neema ya Mungu kama inavyoonekana katika ahadi, na alijisalimisha na kumtegemea mkombozi ajaye. Lakini baada ya kuzaliwa kwa mwana wake wa kwanza, Henoko alifika katika kilele cha juu cha uzoefu. Alivutwa na kuingizwa katika uhusiano wa karibu zaidi na Mungu. Aligundua kwa ukamilifu zaidi majukumu yake na wajibu wake kama mwana wa Mungu. Aliona upendo wa mtoto kwa baba yake. Alijifunza somo la thamani la upendo ajabu ambao mtoto wa Mungu, watoto wa Mungu wanaweza kuwa nao wanapoweka tumaini lao kwa baba yao wa mbinguni. Upendo usio na kikomo, usioweza kueleweka wa Mungu kwa njia ya Kristo ukatokea kwa somo la kutafakari mchana na usiku, na kwa juhudi kubwa alianza kuufunua upendo huo kwa watu wengine ambao aliishi miongoni nao. Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 84. Tafakari zaidi, kutatokea nini katika uzoefu wangu wa kiroho ikiwa nitatafakari kila siku juu ya zawadi ya Yesu kwa wanadamu walioanguka?